Morocco na Stars. Morocco bwana walimake nafasi nyingi sana sana, lakini waliconvert nafasi moja tu kwa goli. Lakini kwa upande wa sisi Stars, mimi binafsi kwa jinsi nilivyotazama ule mchezo tulimake na two clear chance, ile ya dakika ya kwanza Selemani Mwalimu na ile ya kipindi cha pili ya Faisal. Bana, zile nafasi zilikuwa nafasi za dhahabu kweli kweli, kwa sababu kwa mfano ile nafasi ya Msuva pale hata ukipuliza tu mpira unajaa kambani. Pia nafasi ya Faisal ile kipindi cha pili ilikuwa ni nafasi nzuri sana. Unadhani shida ilikuwa nini mpaka Stars wakashindwa kutumia nafasi za kuwa magoli?
Mimi nafikiri kwenye mpira siku zote tunasema ukubwa na uzoefu huwa unamata sana kwenye matukio mengi sana ya kimchezo. Kwa sababu ukiangalia level ya ukubwa wa Tanzania na Morocco ni mbingu na ardhi. Morocco ni timu kubwa giant ambayo inafahamika duniani. Ana uwezo mkubwa, amesha prove hivyo kwa sababu yeye ndio timu pekee ya Afrika ambayo imewahi kucheza nusu fainali ya World Cup.
Ya, kombe la dunia.
World Cup ambayo imeisha, Morocco amefika mpaka nusu fainali.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo mimi nachotaka kusema Watanzania ni sawa, tumepoteza mchezo mbele ya Morocco. Lakini sisi wenyewe pia tunapaswa tujilaumu kwa nafasi ambazo tumekosa.
Ndio.
Simon Msuva alikosa nafasi ya wazi kabisa ambayo ile nafasi unaweza ukasema wangeipata Morocco, huenda tungezungumza mengine.
Ah, kabisa.
Lakini tunarudi kipindi cha pili, Faisal Salum, ile rebound mpira ulipigwa shuti kali na Mohamed Hussein. Golikipa amepangua ule mpira unarudi kwa Faisal. Ilikuwa ni mpira wa kuclear kuweka kambani. Faisal anabutua mpira juu, anakosa nafasi.
Anajilaumu.
Lakini mimi nafikiri tumefungwa sawa, lakini sisi wenyewe tunapaswa tujilaumu kwa nafasi ambazo tumekosa. Yaani sisi Tanzania unaweza kuna nafasi ambazo mchezaji anakosa ambazo unaweza kusema ni nafasi zile ambazo zimetengenezwa ni half chance tu. Lakini zile nafasi ambazo wamekosa Tanzania ni nafasi za wazi kabisa, yani ni big chance kabisa. Ilikuwa ni nafasi ambazo mchezaji anatakiwa atulie, afunge goli. Na ukiangalia Morocco wametufunga sasa, lakini angalia hata lile goli ambalo tumeruhusu. Hussein Masalanga amefanya kazi kubwa sana, lakini amekuja kuruhusu goli ambayo hata mimi sikutarajia kama angeruhusu goli.
Hata mimi sikutarajia kama itakuwa ni goli.
Kwa sababu alikuwa kwenye near post, sehemu ambayo ilitakiwa yeye ahakikishe yeye na mwamba pale hakuna uwazi wowote. Na anamuona mshambuliaji huyu, unajua Brahim Diaz alishakuwa ameshaufinya uwanja, anakaribia na nje na chake.
Kabisa.
Anapiga shuti pale, golikipa akiwa pale pale kwenye mwamba anaruhusu mpira unapita. Kwa hiyo Hussein Masalanga naye anatakiwa kujifunza zaidi. Ndio hivyo tumeshatoka, lakini hakustahili kuruhusu goli kama lile kwa aina ya mchezo kama ule na kwa ile hatua ambayo Tanzania tulifika pale, kuruhusu goli kama lile hatukustahili kabisa. Kwa hiyo tujipongeze kwa sababu tumefika hatua ambayo ni ya kihistoria ambayo sisi kama taifa hatujawahi kufika. Tunatakiwa tujipongeze kwa hilo, lakini Hussein Masalanga naye anatakiwa kujifunza zaidi.
Ajifunze zaidi. Bwana James, tumeshuhudia Gamondi amekuwa na hana.